Mbele yenu tupo na mwenyekiti wa kamati ndogo ya hamasa ya Taifa Stars Haji Manara kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho. Tumsikie naye amekuja na kitu gani. Tutakumbuka jana pia tulikuwa na sehemu ya mkutano kuelekea kwenye mchezo huo. Leo pia tumewasikia makocha na sasa tumsikie mwenyekiti wa kamati ndogo ya hamasa Haji Manara. Karibu.
Asante Clifford. Jamani, habari za mchana. Mimi sina mengi. Kwanza nishukuru kwa mkutano wa jana ambao ulikwenda vizuri, na bahati mbaya majukumu ya jana kidogo yalikuwa yamenizidia, lakini nikasema na mimi leo kwenye presi baada ya watu wa technical kuzungumza, na mimi nije kusema kupitia kamati yetu ya hamasa ya timu za taifa. Kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza Serengeti Girls, na nimeona leo wameenda kupewa heshima iliyotukuka, kuingia pale kukaa katika viti wanavyotumia waheshimiwa wabunge ni zaidi ya heshima. Nadhani kwa watu wa football kuna wakati wa kocha Maximo, sikumbuka kama iliingia timu nzima au baadhi ya wachezaji, lakini wakati wa Maximo nakumbuka pia tulipewa hiyo heshima wakati ule kina Msajigwa wanacheza, sisi tulishinda kombe gani kama sikosei, au kufuzu. Sasa kwa mabinti wale kwa age yao kuvaa suti kukaa pale ni heshima kubwa kwao, lakini ni heshima kwetu wote wa Tanzania. Wamekuwa ni kizazi cha kwanza kucheza World Cup. Hili lazima mlirudie rudie, yani ibaki katika rekodi. Hakuna timu ya football iwe ya vijana, iwe ya wakubwa, iwe ya wanawake kucheza World Cup. World Cup sio jambo dogo. Kwa hiyo tuwapongeze sana, na kwa niaba ya kamati yetu ndogo ya hamasa tunawapongeza sana na tunawatakia kila la heri kwenye tournament hiyo kubwa. Lakini kubwa lililoleta hapa ni kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Algeria. Kwa vyovyote vile mechi itakuwa ngumu. Algeria wana wachezaji wengi wakubwa, lakini sisi tuko nyumbani. Mashindano kama haya ni lazima utumie vizuri home ground, na uwezo wa kufanya hivyo tunao. Tushafanya hivyo kwa Algeria. Wengi mnaizungumzia mechi ambayo tulitoka sare hapa 2-2, lakini Algeria wakiwa na kikosi bora kabisa na wakitoka miaka michache nyuma kushinda ubingwa wa Afrika, walikuja hapa Dar es Salaam tukawafunga goli 2-1 za Edibil Lunyamila na Madaraka Suleiman 1995, wakiwa na wachezaji wakubwa hapa tuliwafunga katika qualify kwenda AFCON, na bahati mbaya tulikosa nafasi kidogo tu ile AFCON ya 96 ya South Africa. Kwa nafasi na uwezo wa kuwafunga tunao, lakini wachezaji wetu sasa hivi washakuwa na wamejengeka huo utamaduni, wanakuwa wanacheza vizuri sana kukiwa na fans. Kama mmechunguza, wanacheza na support yetu. Sasa sitegemee kuona tena sisi baadhi yetu tumekaa majumbani mechi ya kesho. Hii ni mechi kubwa sana, na kuhakikisheni katika hili group letu ambalo pia tuna Uganda na Niger, kesho tukiweza kupata alama 3 tutakuwa tumejiweka katika mazingira mazuri sana ya kufuzu AFCON, kwa sababu kila group linaingiza timu mbili, au sio? Sasa nafasi ya sisi kufuzu kama tutakuwa tunapata matokeo nyumbani ni kubwa sana. Tumeshiriki AFCON 2, kwa ukubwa wa nchi yetu, kwa ukubwa wa jina letu, hatuwezi kubaki tena na mashindano ya mawili tu ya AFCON. Lazima tuongeze namba, na hii 2023 liwe shindano letu la tatu la AFCON. Wenzetu TFF wameziimarisha hizi timu za taifa. Tulikuwepo zamani tulikuwa tunajua timu za taifa hata mahali ilipokuwa ikiishi Miaka ile ya 90, miaka ya 80 mpaka miaka 2000 kabla ya ujio wa rais wa awamu ya 4 na timu ya kina Maximo, timu zilikuwa zinakaa pale Salvation Army pale. So dogo unaenda kula pale, unaangalia wachezaji da kama vile unakula chakula cha ubwabwa nyumbani kwa mama. Lakini leo timu ya taifa inakaa sehemu nzuri, inasafiri kwa private jet. Private jet, ndugu yangu, muisikie hivyo hivyo, chuma kukitoa hapa kukipeleka Niger ni kazi kubwa wanafanya washirikisho. Timu za vijana zinacheza mashindano yote. Siku hizi hakuna mashindano haya Tanzania imejitoa, si Serengeti imejitoa, si timu ya taifa, hamna. Kila shindano tumo, na hatutafuti nauli, hatuchangishi bakuli wala nini, tunakwenda, na ndio maana tumefika mpaka World Cup ya vijana under 17. Hii manake kuna kazi kubwa wanaifanya. Sisi wajibu wetu ni kuwasukuma, kuwashukuru, lakini na kuwatia shime. Kesho ikitokea bahati mbaya, mpira ni mchezo ambao wakati mwingine hauna tu na ukatili, una dhulma. Mnadhulumiwa, sio kwa maana ya mareferees au vipi, dhulma tu ya matokeo. Gonga posti, ikipigwa kipa kaokoa, ikipigwa offside, ile ni dhulma. Timu sahihi inakosa matokeo sahihi. Sasa ikitokea bahati mbaya hii, tujue huu ni mpira. Tusianze kunyoosha vidole aidha wachezaji ama makocha ama viongozi wa shirikisho. Sisi wote ni Watanzania. Ikitokea bahati mbaya tumefungwa ni nchi, hajafungwa Karia wala Clifford wala Kidau wala Kim Poulsen wala wachezaji, tumefungwa nchi. Niombe tuache tofauti zetu, baada ya kesho tutarudi kwenye tofauti zetu. Tukimaliza tu dakika 90 pia tuanzishe mijadala yetu. Lakini sasa hivi concentration, focus yetu kila Mtanzania ielekezwe kwenye mechi ya kesho, na naomba sana Watanzania wenzangu twende uwanjani kuwashangilia timu yetu insha Allah. Tukipata matokeo itakuwa ahlan wa sahlan, lakini ikitokea bahati mbaya, hiyo ndiyo football. Mungu ibariki Taifa Stars, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana wanahabari.
Shukran sana.
Ametaka niseme na wasaidie, basi na Mungu asaidie Clifford Ndimbo.